Mmetujenga sana, na vile mmetupatia pahali ya kuja kuomba Mungu wakati ya shida. Mwenyezi Mungu akitujalia tukipata ushindi, tutarudi hapa kusema asante. Tulikuwa tumealikwa na Bishop pale Kaga Methodist, alikuwa anaingizwa kwa kazi leo, Bishop rafiki yetu akatuambia tufike hapo to witness his inauguration, his induction. Lakini vile tumeingia Meru juzi, huyu mtu ya Ruto, huyu mfanyikazi wake anaitwa Kindiki, akajaribu kusimamisha sisi kuingia Meru. Wa Meru wakakataa, akakatakata miti, akafunga barabara, akaweka mawe, akalipa watoto vijana wapige wamama, wapige watoto. Lakini Wameru wakasema wataki hiyo maneno, wakafungua barabara, wakafurusha hao watu walikuwa wamelipwa na Kindiki. Tukaingia Meru, tukafanya mikutano mingi sana pale Nguvu, pale Kariene, pale Koromoni, pale Tuskys, pale Makutano. Tukatoka hapo jana tukaenda Mikinduri, tukatoka hapo tukaenda Maua, tukatoka hapo tukaenda Kiengu, tukatoka hapo tukaenda mpaka Antobetu, tukatoka hapo tukaenda Mtwati, tukatoka hapo tukaenda Lare, tukakuja Kianjai. Ikafaulu sana, watu wakajitokeza maelfu. Wa Meru wamefurahi, wametukaribisha nyumbani, wamesema tuko pamoja. Nafikiri hii maneno imemkera sana Ruto, akasema hataki tuendelee na mikutano, na sana hiyo kanisa ilikuwa ikuwe na watu wengi, hataki tuwazungumzie. Huyu mtu yake ya mkono naitwa Kindiki, najua ni mtu ya Yesa. Kaambiwa sasa waenda huko uzuie hii watu wasifike kanisani, na vile huna watu Meru, wacha tukusaidie na polisi, kwa sababu yeye hana wafuasi. Sasa akaambiwa vile ulizuia, ulishindwa jana kuwazuia na ulikuwa umeniahidi hawataingia Meru na wameingia. Sasa wacha tukusaidie na polisi na GSU. Akapigia IG Kindiki, akapewa GSU karibu 1000 na malori na polisi, mpaka ile polisi ya umbwa kajaa kanisani. Sasa sisi nauliza hii wa Meru, sasa tunashindwa, hii vita yote ni ya nini? Watu pale boda ya Isiolo na Igembe, wiki mbili deputy principal ameuawa, ng'ombe za Wameru zimeibiwa, hapa Buuri zimeibiwa. Tunaomba kama inawezekana, Bwana Kindiki, au watu wakimaliza kanisa kulinda wewe, kama huwezi fika hapa Meru bila kulindwa na GSU, Mungu akuguse roho uamrishe hao GSU wasirudi pahali walitoka, waelekee pale mpakani wakapigana na magaidi. Hiyo ndio inaweza saidia watu ya Meru, sababu pale kanisani hakuna adui. Adui yako kwa mpaka. Adui anasumbua watu hapa kuiba ng'ombe na kuua watu. Kanisani ni watu wamekuja kuomba Mungu. Kuna haja ya kutuma GSU, hakuna haja ya kutuma polisi ya umbwa, hakuna haja ya kuweka kila mtu. It's not necessary. Na wewe Ruto ujue Moi alienda tu vile unaenda. Ikifika hata lazima utumie polisi ndio utawale watu. Utawala wako umefika mwisho, si ndio? Mimi niseme ni vibaya sana viongozi kukubali kutumika na Ruto kuhangaisha watu nyumbani. Why are you sending GSU to intimidate the Meru people? These Meru people are nice people. Wewe William Ruto alikuchagua bila any condition. Hakuna kazi umewafanyia, ni kuwadanganya, ni sawa tu. But why are you intimidating them using the General Service Unit? Sisi hapa viongozi, hata ukikataza kwenda kanisa hiyo, si tumekuja hii sasa? Kwani tukienda kwa Mungu utaweka GSU huko mbinguni tusiye kufika huko? This using of GSU and police is nonsense. Ni kitu very short lived and it cannot help you. Na wewe ukifika ati wewe unajiita deputy president, huwezi kwenda pahali unasema ati ni nyumbani bila GSU na polisi ya kulinda wewe. Sasa wewe ni kiongozi wa saa ngapi? So hiyo maneno ni maneno ya aibu, na mimi nataka nimshukuru Mithika Linturi.
Jana tumekuwa mkutano ya faragha na Gavana Kawira Mwangaza, na tumeongea kama jamii ya Wameru ya kusema sisi Wameru ni kitu kimoja. Huyu Kawira Mwangaza haku.